DJ mkali hapa Bongo, DJ Mafuvu aka The Turntablist ama pia the self-proclaimed best hip hop DJ in Bongo, na yeye pia leo hii ameweza kuwekwa katika kikaango cha ukurasa wa Facebook wa EATV kuchat pamoja na mashabiki wake ambao ni wapenzi wa ukurasa huu. Hii ni kupitia kipengele cha Kikaangoni Live saa 6 mpaka 8 mchana, ambapo leo Mafuvu naye kwa upande wake ameweza kushiriki zoezi hili kwa ukamilifu na kulifurahia. Mafuvu ameongea na E-Newz pia kuhusiana na ushiriki wake katika zoezi hili.
Hey man, these guys are they're crazy. Lakini thank God kwa sababu pasenti ya maswali ambayo nimeyajibu mpaka sasa, mi nafikiri ni watu wengi wanapenda ninachokifanya, na hata ukiingia mwenyewe unaweza ukaona watu wengi wanapenda ninachokifanya. So far mi nafikiri EastAfricaTV imefikiria mbali sana kuhusiana na hii part ama hii program ambayo imewekwa hapa ya Kikaangoni. It's a big thing and it's a nice thing kwa sababu sisi watu ambao ni public figure, tatizo letu ambalo tunakutana nao sehemu kubwa sana ni kuwa busy. Unajikuta mtu uko busy sana na shughuli zako za kila siku. Mimi nafikiri ni nafasi nzuri ya mimi kuweza kukaa na kuweza kujua kitu gani fans wangu wanataka kujua, na at least waweze kujua nafanya issue gani kwa sasa na and so far kama na plan zozote za usoni na vitu kama hivyo. So ni sehemu nzuri.
Kama kawaida www.facebook.com/eatv.tv ndio pale ambapo wapenda burudani wote tunakutana. Like ukurasa huu kama bado haujafanya hivyo, na kaa tayari kwa star mwingine mkali ambaye utaweza kuchat naye live kupitia Kikaangoni Live.
Back it up as I one to it. Mbona unaniangalia kama vile unijui? I'm known.
Rapa wa kazi kutoka nchini Tanzania ambaye anafanya poa sana katika game ya rap Bongo, huku ikiwa inaaminika kuwa asilimia kubwa mashabiki na wapenzi wa muziki wake wanatokea nje ya mipaka ya nchi, ameweka wazi sababu ya muziki wake kueleweka sana ugenini tofauti na hapa Tanzania ambapo ndio chimbuko lake. Wakazi amesema kuwa kukubalika zaidi nje ya nchi kumetokana na yeye kukaa na kufanya muziki huko kwa muda, ambapo kwa asilimia kubwa watu wengi wamekuwa wakifuatilia kazi zake kwa njia ya mtandao ambao hapa Tanzania bado unatumiwa na asilimia chache ya watu, na hapa anaeleza zaidi.
Kusema kweli naweza kusema ni fursa tu, sababu nilikuwa niko nje kimasomo muda mrefu, alafu njia pekee ya watu kusikia muziki wangu ni kwenda kwenye mitandao na kuwa na connection kwenye mitandao ya kijamii. Asilimia kubwa ya Tanzania bado hawapo huko vizuri. Kwa hiyo ilikuwa inasababisha kwamba watu wanaweza kuwa wanauona wimbo au umeandika kitu lakini hawezi kukisikia.
Wakazi pia ametangaza rasmi mipango ya management yake katika kuachia kazi zake mpya zikiwemo video na album.
She like I do it, the sweet that nasty stuff, let's do it. Back it up as I one to it. Mbona unaniangalia kama vile unijui? I'm known as a lyrical.
They say raps change, they wanna know how I feel about it.
Wasanii na wajasiriamali wakubwa P Diddy, Jay-Z pamoja na Dr. Dre kwa mara nyingine tena wameshikilia nafasi za juu kabisa katika orodha mpya ya wasanii wanaolipwa pesa nyingi zaidi ambayo imetolewa na Forbes. Kutokana na muziki na biashara nyingine wanazofanya, orodha hii imewaingiza katika tano bora mkali P Diddy ambaye amejitengenezea dola milioni 50, akifuatiwa na Jay-Z aliyetengeneza dola milioni 43, wakati Dr. Dre akiwa nafasi ya tatu kwa kutengeneza dola milioni 40, akifuatiwa na Nicki Minaj dola milioni 29 na Birdman akiwa na dola milioni 21 katika nafasi ya tano. Katika orodha hii mpya, gumzo kubwa limekuwa ni ingizo jipya la rapper Kendrick Lamar kati ya wengine ambaye ametokea katika top 20 nafasi ya 14 akiwa amejitengenezea dola milioni 9 kwa kipindi hiki kifupi.
Ear to the streets, signed Eminem, he's triple platinum, doing 50 a week. Still, I stay close to the heat.
Fundi wa maneno nimejipanga kama namba, mimi ndo mlima volcano najisifu wao miamba na walisha sumu taratibu na ilamba lyrically I make him clear the room kama nime Hey yo, what's up? It's your boy Wakazi man. Napenda kuangalia E-Newz katika EATV Hala 5.
Katika Hala 5 ya leo anatufungulia birthday girl huyu hapa Emiliana Mapambano Mlula. Yeye huyu anasherehekea siku yake ya kuzaliwa leo. Anapenda kushare furaha kubwa alionayo leo na wapenzi wa E-Newz na ndugu jamaa na marafiki. Anapenda kumsalimia kipekee kabisa pia dada yake Deborah Mlula akiwa Iringa, kaka yake Joseph Kababala akiwa Kimara Bucha, baba mkubwa Dennis Mlula wa Njombe na bibi yake Gema Chonga wa Tegeta, Dar es Salaam. Ahmed Chaurembo anasema E-Newz hala. Unaangalia E-Newz ni Selic Black Floka na Mara Clara Mirham pande za Wazawa Classic Manyoni hivyo yani aminia EATV ndo kubwa la maadui. Hala Hala 5 ni siku mpya, masaa mapya, ujio mpya wa tinga namba moko la EATV. It's me Festo or Nest Boy Twist aka Mjuni. Big up kwa wanangu wote wa Sniper Cowboys akiwemo Foley, Roma, Gucci, bila kumsahau dada yetu mpendwa Neema kipande cha Samagai sambamba na Ben. Together tunawakilisha E-Newz. Hala ni watoto wa familia moja, Idrisa Ali pamoja na Chande Ali, wote tukiwa Kiluvya Madukani. Tunawapa hai wakazi wote wa Kiluvya Madukani, bila kusahau kwa wote wa Mzee Chande na Lipwai popote pale walipo. Julenda na Evans Elvis, tunapenda wasalimia wanafunzi wenzetu wa Veritas Primary School. EATV inatisha. Kutokea Yombo Vituka Lumo ni Saleh Ali Nyembo na Mpahala 5 kaka Mabala Nyembo, Omi Kiss, David Mnenengwa, Wilson Chigolo, pamoja sana mama yangu na baba yangu Mzee Nyembo. EATV ni noma sana. Utaratibu ni ule ule wa kushine pamoja na E-Newz hapa. Unatuma picha yako safi ya Hala 5 kupitia enews@eatv.tv, halafu tunaingarisha hapa hapa pamoja sana. Unakaribishwa sana kutuma video fupi ya tukio lako la burudani kwa ajili ya kufurahi pamoja hapa. Tafadhali usiache kutazama E-Newz kila siku za wiki na endelea kutazama EATV wakati wote. Mimi ni Margaret Richard, furahia Hala 5 video yetu safi kabisa ya leo.
Pamoja tuite Chocolate River. Tunapatikana pande za Morogoro guys. Tunaangalia E-Newz. Burudani ni sehemu ya maisha. Halo.
E-Newz.